Na mtazamaji wa Super TV, niko na Lina Mrs English, mwanamke pekee ama shabiki pekee wa Young Africans anayeweza kukupa ladha zote, burudani zote kwa Kiingereza safi kilichonyooka. Alikuwepo leo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kuona burudani, kisasi kinalipwa vipi. Maybe alikuwa kashazoea tu kuangalia matamthilia huko ya Revenge, lakini nahisi siku ya leo amejionea nini maana ya revenge na kisasi kinalipwa vipi. Ni Predator aliyechezewa rafu mbaya na Juma Nyoso kule Mbarali, lakini leo mbele ya Juma Nyoso amemuonesha jinsi gani alama tatu zilivyokuwa muhimu. Lina, what's up?
Ah, fine, just fine. Shortly, I cannot explain more. I'm just fine because I have never come here at Mkapa and go while I'm sad. I always go while I'm happy. Whenever it is Yanga Princess, whenever it is Yanga Africans, wanaume wakicheza. You can, eh?
Unaonekana kama hauna furaha. You look sad.
I'm not sad. How do you want it? Au unaona ile style ya nani ya nani?
Sure. Ya Morocco.
Kennedy Musonda na Morocco wanaanza wanafanya hivi. Afu wanafanya hivi.
Wanakabinya kama mgongo kanaingia kidogo kananyanyuka. Mtazamaji wa Super TV, inaonekana hiyo style itakuchukua muda kweli kuiweza ndugu yangu.
Unaona sasa, I'm very happy. Itanichukua muda but nimeipenda.
Kiuno na mgongo vinakataa kutoa ushirikiano.
Vinakataa kutoa ushirikiano, ila for this Young Africans nitaenda nivifanyie massage ili niweze hii style for sure. Nitakuwa wa kwanza kuizindua.
Revenge ambayo Young Africans amefanya siku ya leo, umeridhika kwa 100%? Mashabiki wengi walitarajia kuona Yanga kushinda zaidi ya goli 2. Vipi kwa upande wako?
For sure, you know the match, you cannot judge goals, judge the performance. Mimi na judge performance ya wachezaji. Mimi hata tukipata goli moja, lakini unaona wachezaji walikuwa wanafanya kazi gani kwenye uwanja. Sio upate magoli mengi, lakini unakuta watu walikuwa wanapoteana, yani magoli ya kijinga kijinga ya kizembezembe yanafungwa, lakini wanafanya performance. Wewe umemwona tu Kennedy Musonda kuingia, yani ananyumbulika ananyumbulika tu, yani mpaka unasema huyu mifupa yake labda ishatenganishwaga. Yaani ananyumbulika mwenyewe, mpira hauhitaji kumfuata, anaufuata mwenyewe, ananyumbulika. Nenda kwa Lomalisa, Mungu wangu, hilo beki. Mimi kama niliwahi kumsema vibaya nani Lomalisa, Mungu anisamee.
Hebu tubu kidogo.
Yani mimi kama niliwahi kusema vibaya Lomalisa, Mungu anisamee. Na tubu leo nimevua na kofia, Mungu anisamee. Maana sio kwa raha nazotupa.
Watu wanapiga magoti akitubu bwana. Mtu Lomalisa anakutazama sasa hivi kupitia Super TV. Mon frère Lomalisa, Lina yuko hapa, elle veut parler avec toi, te demander pardon. Si un jour peut-être il avait dit que tu ne joues pas bien. Nitamfikishia ujumbe wako Lomalisa.
Yes, make sure this nani message is sent and delivered.
Anataka kutubu. Yes.
Kweli. Maana wachezaji wa Young Africans wanacheza, nimeridhika na hilo goli kwa sababu nimeona wanafanya vizuri. Tuna usajili Momo nani yule ana
Mamadou Doumbia.
Mamadou Doumbia. Unaona ni kiungo wa kati yule. Sisi tunamtegemea kwenye michuano ya CAF Federation Cup na Kennedy Musonda. Unajua GSM aliwahi kusemaje? Our boss, our big boss. Whenever Nabi wants any player, I will be able to sacrifice anything, whenever the money, whenever the management, whenever what, in order to get that player. Na umeona Nabi amemtaka Kennedy Musonda, TP Mazembe walimtaka, lakini no, they had no convincing language. Ndio hicho kilichowashinda kwanza. No, you should have convincing language when you want a player like that.
Kuna kitu chochote mashabiki wa Yanga mnawadai viongozi pamoja na mashabiki mpaka kwa hatua iliyofika hivi sasa?
Mimi siwadai chochote kwa kweli. Wanaomzungumzia Metacha, unajua Metacha yule waliomsajili nanili,
Metach ana touch touch sana. Yule ni Metacha Mnata Boniface.
unamuona watu walisema, unajua nikwambie, sisi wabongo tumeambiwa kujifunza. Huwezi kuanguka leo ukajikwaa afu then kesho ukategemea hicho hicho. Mimi namuamini, I believe kama uongozi umemwamini ukaona kwamba anaweza kufiti badala ya Mshery, mimi I believe him ataenda kufanya kitu kizuri, na ninaomba yani akafanya kitu kizuri ili awaibishe, asionyeshe ile za aibu aliyokuwa ameitoa mara ya kwanza. I believe, namuamini.
On your side, no Faisal, no problem.
Oh, no Faisal, no Aziz Ki, no Aucho, no problem, no any problem. Have you seen the any problem where Aziz Ki could have those shoots? I can see Mdazi Ruyaya who he has not scored, but Mdazi Ruyaya was doing mashuti like for Faisal and Aziz Ki. So anahitaji muda, ni kitendo tu cha muda.
ili akafanye vizuri.
Few weeks to go, CAF Confederation Cup is on the way. What do you think about this transfer that Yanga have done so far? Do you think it can help the club to achieve what it is looking right now?
Yes, it will achieve. I believe 100% because we are the first ones to score Arabs in their land. So we had tulivunja hiyo record. We scored them at their land, and they still will continue to show how Young Africans as arranged to reach further way to be a topest team in this Africa.
One word to Engineer Hersi.
I salute him. I salute him. Anafanya kazi, anafanya kazi. Yaani mchawi wanasema mpe sifa yake. Kama anaruka vizuri, anapaa vizuri, mpe sifa yake. Engineer Hersi is doing the work, a great job.
Sasa nyinyi mashabiki, unadhani kitu gani mmebakiza hivi sasa? Kama viongozi wamefanya kazi yao, wachezaji wamefanya kazi yao, kitu gani mashabiki wa Young Africans mpaka hivi sasa wamekibakiza?
Tulichokibakiza ni yani, whenever it is sunshine, whenever it is snow, whenever it is raining, twende kuisupport team. Iwe Yanga Princess, iwe wanaume, twende kuisupport. Yani wewe usiwaze sijui nauli yako imeendaje, twende kuisupport. I was just looking for a sponsor so that I can get a sponsor so that even I can go there in CAF Federation Cups there outside. For sure, I'm seeing my plans are going well. I may.
Thank you so much. One last word to Yanga fans.
Mimi nawapenda, nalipenda sana tawi langu la Kariakoo gerezani, nawapenda sana kwa sababu ni tawi ambalo linanipa raha. Naipenda Supa TV, ni Supa TV ni ya wananchi kama sisi tunao enjoy and speaking English.
Asante sana.
Hawai.